Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, wasikilizaji, watizamaji na vipenzi vyangu vya Sauti ya Mzimle. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni sana katika kipindi chetu cha ilmu ya maruhani, tiba na dawa. Tujifunze, tuelimike na vile vile tujieleze na tujitetee. Kwa wenye kutaka tiba na dawa na kwa wenye kufanya tiba na dawa, hii ndio sehemu peke yake ya kusikika sauti. Sauti ya Mzimle ni moja katika kipindi kilicho hewani. Nimekibuni au nimekianzisha kwa sababu ya kujieleza, tueleweke, tufahamike, vile vile tujulikane. Sisi matabibu wa tiba za kiasili au wa tiba za kienyeji, pamoja na ilmu zilizowekwa katika kazi tulionayo juu ya manufaa na faida ya kumsaidia mtu awaye mtu. Namna ya mtu alivyo ndivyo namna atakavyonufaika na kustafidi au kupata faida kwetu sisi matabibu, madaktari wa tiba za kienyeji, pamoja na yeye kuwa amefaidika mtabibu mwenyewe, kule kuwa aweza kujisaidia na yeye pia akawa amefaidika katika ilmu ya tiba, akajikinga yeye, akamkinga mwanawe, mkewe na hata familia yake na jirani yake. Hii ni faida kubwa kwetu na alhamdulillahi tumewafikiwa katika jambo hili. Naam, babi khudamati rohani, babi khudamati rohani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aqbil ya rohani anta wajuyushika waf'alu ma amartuka bihaki shami sami kudusun rasi wa bihaqi alladhi qala lis-samawati wal ardi i'tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Samhari'i numuhi shantari'i. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man lam yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Bihaqqi yahin yahin wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Bismillahi almaliki almuhiti addaimi alqadimi alladhi malaa sati'u nuri wajhihi alakwana wa amaddaha biquwwati jadbati haibati sultanihi ala kulli malakin wa jinni wa insi. Wa sultani fakhalaftuhu jamiu makhluqatihi wa adha'anat wa tawadha'at alqarubiyuna min ahla maqamatiha wa sajadat wa ajabat da'wata ismihi al-azim al-a'zam liman takallama bihi wa asra'at bil ijabati wal burhani al-muhkami al-maktubi fi alwahi qulubi al-mutasarrifina baduhun ajhaztu alaykum ayyatuha al-arwahu ar-ruhaniyya al-ulwiyat was-sufliyat wa khudamu hadha al-ahdi al-kabir an tajibuni da'wati wa taqdhu hajati wa tawakkalu bihajati bi'izzati barhatiya barhatiya karirin karirin tatlihi tatlihi turani turani masjalin masjalin basjalin basjalin tarqabin tarqabin barhashin barhashin ghalmashin ghalmashin khuturin khuturin kalnahudin kalnahudin barshanin barshanin kadhirin kadhirin namu shalakhi namu shalakhin barhayulan barhayulan bashkailakhin bashkailakhin qazmazin qazmazin alif nun ghain lam lam ye te qabratin qabratin ghayahan ghayahan kaidahulan kaidahulan shamkhahir shamkhahir shamhahir shamhahir bikahatahawnihi bikatahawnihi basharishin basharishin tuyashin tuyashin namuhin namuhin shamkhabarukhin shamkhabarukhin nurun nurun subuhun subuhun kudusun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Ajibuni ayyuha al-arwahu ar-ruhaniyya bihaqi hadha al-ahdi sharif alaykum wa ta'atihi ladaykum wa awfu ahdillahi idha ahadtum wa la tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun faman nakatha fa innama yanquthu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayu'tihi ajran 'azima. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir. In kanat illa sayhatun wahida fa idha hum jami'un ladaina muhdarun. Ajibuni ya ma'ashara al-arwahi ar-ruhaniyya wal muluki al-kirami at-tahirati az-zakiyya wal ashkhas al-jawhariyya wal ashbah an-nuraniyya Bihaqi laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ahdhiru wa asmi'u wa ati'u wa kunu aunan li ala ma amadtukum bi bihaqi ismillahi al-azim al-a'zam alladhi awwaluhu alin wa akhiruhu alin wa huwa alin shal'i ya'wi yau biyahin biyahin yahin yahin ahin ayahin ahin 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 wahin wahin bitaqhin bitaqhin bitikfalin bisa'in ka'in ya'in mimyalin muti'un laka ya alin ma a'zama ismika ma a'zama ismaka ya alin ma sami'a ismaka ruhun wa aswahu illa wa qussat janahahu wa sa'ika wahtaraqa is'aqan ya alin jalla zaryalin wa dharyalin ihriq man asa ismaka ya Allah. Aqsamtu wa azamtu alaykum bi'alimi al-ghaibi wa shahadati al-kabiri al-mutaali wa bil ismi alladhi ta'ahadtum bihi 'inda babil ilmi al-kabir wa huwa ba'ala shaqish ba'ala shaqish maharaqish maharaqish akshamaqshin akshamaqshin shakmunahashi shakmunahashin wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu 'adhaban sa'ada wa bihaqqi ahya sharahia barahia adunaya asbauti ala shadaya wa bisirri bitidal batadin zahajin wahin wa bihaqi baduhin ajhazti fala uqsimu bimawaqi' an-nujumi wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Almustami'ina alkiram, vipenzi vyangu mnaonisikiza sauti ya Mzimle leo, pia yaeleweka kwa wenye kuelewa niliyoyasema, na wale wasioelewa basi mimi ntanukuu nukta ya neno moja katika maneno yaliyosemwa hapa, ile ndiyo sababu ya maneno yangu ya siku ya leo katika kukanya na kutahadharisha. Msemo huu mimi ninaosema kuwa natahadharisha ulimwengu, yani world warning, ni msemo bora sana kwangu. Ni msemo bora kwangu kwa sababu ni makanyo ya kutahadharisha, si mtu binafsi nimjuae mimi, bali nautahadharisha au natahadharisha watu hata nsiowajua ambao wa mbali na mimi katika ulimwengu huu. Ndio maana nikasema world warning, tahadhari ya ulimwengu. Namkanya au namzuia, namkataza yoyote awaye katika huu ulimwengu asiwe ni mtu asiyependa yale ambayo yako katika ulimwengu, akatagua haya hayataka, haya hayataki. La, hakuna katika hilo. Lile lililoko liko, hata kama wewe walikataa kwa liko liko, na lisilokuwako haliko. Hata ukilitaka liwe takuwa haliko. Takuwa ajabu kuwa wewe wataka jambo haliko, kisha utalipata. Hakuna utakapolipata madamu haliko. Lakini likiwa liko, hata kama lakataliwa liko, na wenye kuwa waona kuwa liko, waliona liko, wewe usiokuwa huoni Liko, utangojea siku yako ya kuja kuliona liko, ndio kubali kama liko, kama wanavyokubali watu kuwa liko. Naam, mada yangu ya leo kwa kanywa mambo kadha wa kadha katika upinzani na utesi au uzuiaji wa kazi zetu sisi matwabibu au madaktari wa kienyeji. Kuna mambo sisi twakanywa, twakatazwa, na miongoni mwa watu ambao watupiga vita sisi au watuzuia kazi zetu ni hawa wengine waliotajwa katika haya maelezo niliyoyasema. Haya maelezo niliyoyasema, kuna mahala pana usultani pale, uongozi au kiongozi ana tabu sana na sisi matwabibu, ingawa si viongozi wote, lakini kila kiongozi ana chuki na atakamzuia mtwabibu au amuonea. Uongozi wa wanahabari, hawa wanahabari wana maonevu sana na sisi matwabibu, watuonea sana kwa sababu ya sauti zao zinazopaa angani zikasikiwa na mamilioni ya watu na biashara zao. Utaona mwanahabari badala ya kutujenga sisi matwabibu kwa kazi nzuri tunazozifanya, wao hutafuta ila, wakatafuta makosa, wakatuvunda moyo. Basi katika jarida langu hili la siku ya leo, mmoja katika masultani viongozi ni yeye kiongozi wa habari na maneno kuyafikisha kwa watu, lakini kwa bahati mbaya ametuumbua na vile vile ametukashifu na vile vile ametupiga vita mwanahabari na uandishi wake, hata na utizamaji wake unaotizamwa na watu kwa ma TV, matelevisheni. Yeye hufikia mahali akawa yuwatuonea sisi madaktari, matwabibu, tuna kilio na wanahabari. Sema natahadharisha ulimwengu, wanahabari waniliza na ulimwengu wao mimi Mzimle Kaimu Idarus. Mahakimu wanaoogopa wanahabari na kuwahukumu matwabibu waganga kwa hofu ya jina hili wasilolijua maana yake, yani uganga, culture ya herbalist. Nikupe habari sasa. Mganga anaposhikwa na kupelekwa mahakamani, mahakimu wengi sana duniani wanamhukumu kwa kumtia kwenye vifungo vya jela, humfunga kwa sababu ya wanahabari kumtishia hukumu kwa kuweko kwao mahakamani. Yeye hakimu akawa na hofu na vyombo vya habari akavipa kipaumbele kutaka kuviridhisha. Na mahakamani wanahabari huja na makamera na makaratasi na makalamu ili kutaka kumweka mtwabibu wa tiba za kienyeji au daktari wa kiasili kwenye habari za gazeti, kumuumbua na kumweka jina baya. Pindipo tu hakimu anapomuona kwenye chemba cha mahakama mtabibu mganga, au daktari wa kienyeji, jasho jembamba huwa lamtoka na hukalia matako mawili, huku anawaza hivi, huyu ametumwa kunitafuta kunifuta kazi yangu au kunipelekea habari zangu kwenye vyama vya kutetea haki za binadamu, yani human rights, au labda amehongwa aje kusikiza hukumu hii anifute kazi au anitie ila. Hili ni wazo la hakimu mahakamani, kuwa yeye amwogopa mwanahabari. Kwa hivyo, kwa kuiona televisheni na gazeti liko ndani ya mahakama, akamhukumu mtabibu au mganga au daktari wa kienyeji hukumu kubwa au ya kumwonea, sababu ameona kuna wanahabari ndani ya koti yake chemba. Basi hakimu humhukumu kifungo mganga hata kama hana hatia, ili kujikinga na lawama na jina lake lisiharibike. Ndipo hapo anapoharibu jina la mganga. Yaani mahakimu wengi wamewavunda na kuwahukumu waganga kuwaharibia majina yao kwa sababu ya kuogopa wao kuharibiwa majina yao na wanahabari. Ikawa kafara ya jina lake ajikinge yeye kwa jina la mganga, amuumize mganga, ajikinge sababu ya kumwogopa mwanahabari. Na habari ni kuwa, lijueni hili kuwa uganga unasaidia watu, lakini uchawi ndio kitisho na madhara kwa watu. Mshanielewa? Leo mtu anayesaidia watu, mahakama ya mdhuru, ya muonea, ya mfunga. Kwani uganga ni kuunga lililoharibika kwa kulitengeneza kama kazi, uzima wa mtu na mengineo. Uchawi ni kuvunja na kuharibu na kugeuza kizuri kinyume chake kuwa kibaya. Ona, hii ni tofauti kubwa mno inayopasa kuhukumiwa watu wawili hawa mahakamani. Akija mganga, hukumu yake si ya mchawi. Enyi mahakimu, nasisimkia mwilini mimi la ajabu, ukali wa jambo naliusonda ulimini, na narudia rudia kusema mwawaonea waganga mahakimu wajapo mahakamani, hata ikiwa mtuhumiwa hana kosa au amepangiwa kigaro cha uadui na watu mahasimu, maadui zake kikazi kwa chuki. Ndio maana mumewafunga ovyo waganga katika jela zenu maskini, kwa kuacha wanahabari kuwa mwawaogopa. Imekuwa mahakama na hakimu hawahukumu tena kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, wanahukumu kwa kicho cha kuwaogopa wanahabari na makamera yao. Hivyo ndio wanawaonyonga Haki zao waganga, matwabibu kwa kazi ya uganga wao, utabibu wao. Kwa uchafuzi wenu, kwa uchafuzi wenu, kwa uchafuzi wenu wa kuitakidi ubaya kwa jina hili zuri la uganga. Komani, komani, komani kama mlivyokoma kunyonya maziwa ya mama zenu kwa kutimia miaka 2 tangu uzaliwe baada ya mazazi yako. Kwani maana ya neno uganga kwa hakika ni kuuganga, kuuponya, kuutengeza na kuunda jambo lililoharibika. Walivyosema wandwele wetu kwa lalumpawe. Maana yake wavunja jambo la mwenzako kujenga jambo lako, waharibu jina la mganga ili wewe hakimu mahakamani jina lako liwe kubwa lisifike. Mumezidi mno kupiga makelele, enyi wanahabari. Juani kelele za mlango haziniwasi usingizi. Komani enyi wanahabari, au tokomeani. Sumu ya dawa ya mwanahabari huninyima tonge, huninyima neno, huniharibia jina. Kwani uganga ni uokozi huru kwa afya ya watu. Huyu mwanahabari amenitesa sana. Amemtesa mtwabibu, mganga, amemtesa daktari wa kienyeji kwa kumwenezea habari mbaya kwenye ma TV, televisheni na kwenye magazeti, kumwandikia maneno ya kumtia ila na ubayani. Natahadharisha wanahabari wawache kuwaonea au kuwatia ubayani madaktari wa tiba za kienyeji na vile vile kuwatishia mahakimu mahakamani wasimwache huru au wampe hukumu ya mateso au wamshawishi hakimu kwa kamera zao na makalamu yao amhukumu kifungo kirefu na kifungo kikubwa mganga, mtwabibu, daktari wa kienyeji kwa sababu ya hofu ya kuwa hakimu awaogopa wanahabari na aona kuwa watamharibia jina lake yeye. Sasa kafara anayoifanya ni kuhakikisha kuwa atakubaliana na wanahabari kuwa jina liharibike la mganga, la mtabibu, la daktari wa kienyeji, ili jina lake yeye lisiharibike. World warning. Natahadharisha wanahabari na waonya wanahabari, acheni tabia za kuwatia nguvuni kwa kalamu zenu na TV zenu matabibu, waganga wa tiba za kienyeji, mukawa mwasherehekea na muko mbioni na mwaungana mukawa kitu kimoja, ili kuja kutia nguvu Mahakamani, hakimu amhukumu vibaya mtwabibu au mganga au daktari wa kienyeji. Jina letu sisi matwabibu limeharibiwa na nyinyi wanahabari. Wanahabari mumechangia kutuharibia ulimwenguni jina letu sisi matwabibu, wala hamukuchangia kutupa nguvu wala kutuenulia jina letu, kwa sababu ya kusikiza watu mlio karibu nao au watu wanawapa faida ya riziki zenu na kuwainulia nguvu za ofisi zenu na vile vile kuwa karibu kuwa ni jamaa zenu. Mtu akiwa ndugu yake mwanahabari ataka kumharibia mtu jina, hasa akiwa mtwabibu, basi humtumia mwanahabari kwa ule undugu alionao kwa njoo mahakamani umhukumu, kumweka kwenye TV huyu au kwenye gazeti, aonekaniwe ubaya wake na watu wamjue, wampige vita kuwa ni mtu mbaya. Hukumu huanza kwa jamaa yako unajuana naye au ule muhusika wa damu na wewe kwa ubaya huo, kisha ndio hukumu ikaja kwa hakimu mahakamani, naye akaona kweli hii habari haisazi, hii habari haiati mtu, hata ni muhukumu huyu kwa kujinusuru mimi, na kwa kuwa pengine ule wingi wa kuhudhuria watu katika mahakama kwa kujaa wanahabari ikawa ni sababu ya mtu saa nyingine kama ni mtwabibu kunyimwa hukumu au haki yake iliyo nyepesi, akatiwa kwenye heka heka adhabu na akafungwa kwa sababu ya watu kuwa na kicho. Mwanahabari amtia kicho mahakamani hakimu amhukumu mtu mtwabibu au mganga au daktari wa tiba za kiasili hukumu ya uchawi, achangie kusema kuwa hichi ulichokifanya wewe ni uchawi, hali ya kuwa mganga hafanyi uchawi. Mchawi ni mtu mwingine na mganga ni mtu mwingine. Na wakanya kwa experience yangu mimi niliyopitia, na wakanya wanahabari, si mara ya kwanza nyinyi kumtafuta mtwabibu, mganga au daktari wa tiba za kiasili anapofikishwa mahakamani kwa tuhuma au kwa masingizio, mkawa mwasherehekea na mwacha shughuli zenu na kazi zenu, mwaja kummulika ili mumtaje, mumharibie jina lake, heshima yake na kazi yake. Hii imekuwa ni tabia wanahabari kushirikiana na watu fulani, tena kwa kupewa pesa. Leo kuna mtu fulani mahakamani, shika hii pesa na tikiti, akalipwa mapema mshahara wake ili asikose kuhudhuria kuja kutia kitisho mahakamani kwa hakimu, aone kuwa hii kesi ni serious. Kwa kuhudhuria au kuwa na wanahabari yaweza ikaniharibia jina, sasa wata niimulike upande wa pili. Upande wa pili ni wa kumuumiza maskini mtwabibu, mganga au daktari wa tiba za kienyeji, kwa kuwa yeye mnyonge msonge, yende mnyonge pale akafanywa unyonge wa kinamna yake. Leo ni matwabibu wangapi, waganga wangapi na madaktari wangapi wa tiba za kiasili waozea jela ya Shimo la Tewa na jela zinginezo ulimwenguni kwa masingizio au kwa chuki ya jirani, kwa nguvu za vioo na makaratasi ya wanahabari na kicho kuogopa kwake hakimu akamhukumu kifungo maskini mganga, mtwabibu, Daktari wa tiba za kienyeji hadi ya leo, hadi hii leo yuko katika jumba la serikali, amfungiwa ala maharagwe na sima zinazotiwa toka. Haya mateso, maskini ameharibikiwa na familia yake na jamii yake na watu wake. Nazungumza hili kwa ujuzi nilionao. Nyinyi mwawadhuru watu wanaosaidia jamii, community. Mwangamiza nyinyi elimu za dawa zinazosaidia uhai, afya ya mtu. Hawa madaktari, waganga na matabibu waliotiwa magerezani, kufungwa majela kwa miaka kwa visingizio na vile vile kwa unyonge wa uongozi ulioko kwenye nchi. Kila nchi yamuonea mtabibu, wawanyima nani manufaa? Wamnyima mtu, wamnyima raia wako, au wajinyima wewe pia. Njia bora ya kupata ndia ya kujisaidia katika magonjwa na katika dhiki ulizonazo, akiwa yeye mtabibu ndiye atakayekusaidia kuziondoa kwa uwezo wake Mungu aliwezeshwa nao. Kumepotezwa watu majela, nimeonana nao wanyonge, kumepotezwa watu majela. Natahadharisha ulimwengu, world warning, mahakimu, msiwasikize wanahabari wanapofanya jambo la kushawishi, kutia kicho uoga fulani, ili wewe uwe na hukumu mbaya kwa mganga, mtabibu au daktari wa tiba za kienyeji, kwa kusikiza jamii au watu fulani wenye chuki binafsi na huyo mganga au huyo mtabibu au huyo daktari wa tiba za kienyeji. Leo daktari wa tiba za kienyeji angamia, ni alama ya kuwa dawa na tiba za ngamia. Amalizwa ni alama ya kuwa dawa na tiba zamalizwa. Apotezwa ni alama ya kuwa tiba na dawa zapotea. Lakini wako wengi wako makotini sasa hivi ninavyozungumza, wako wengi wako jela, mashimo ya tewa kwa uonevu tu. Kwazuiwa nini? Kwazuiwa dawa na tiba kwa watu isiendelee, au elimu ya faida na manufaa isiwe ikanufaisha watu baadaye. Mukamfunga mganga, mtabibu, daktari wa tiba za kienyeji, mukafunga mambo yake na elimu zake na dawa zake. Leo mwatafuta tiba ya magonjwa mengine hamuyajui dawa zake, na wao wamelalia vitanda vya jela na elimu zao zishapotea vitwani. Ikiwa rohani hana tena, ikiwa ni ilmu ishamsahau, ashasahau, na ikiwa ni tiba hana jualo tena kuwa mti fulani watibu gonjwa gani, ni dawa gonjwa gani, au kitu fulani chaondoa nini. Leo kukizuka ugonjwa kama korona, mwatafuta tiba kwa njia zote zote, manake korona haimsazi, haikumbakisha hata hakimu mahakamani. Korona COVID-19 haikumbakisha hata hakimu, haijui uhakimu wake wala hukumu zake wala jela yake. Naye pia ankufa, pia anzikwa, ansahaulika. Hawa madaktari ni watu wenye ubunifu na uzinduzi, vile vile ni watu wenye kutoa elimu za dawa zitakazokabiliwa au kabiliana na maradhi yanapozuka makubwa na maradhi yale ambayo ni madogo madogo. Si kila aliye huru aweza tibu.
Kuna walio kwenye ufungwa waweza tibu, lakini kwa sababu wamedhoofishwa kiakili na kimwili, basi tiba zao pia zimedhoofika, tiba zao pia zimedhoofika. Msiwadharau wafungwa ambao ni matwabibu, na naiomba hukumu yoyote inayowahusu wao iangaliwe. Na wale walioonewa, naomba serikali zote duniani ziwaache huru, zitengeze kitengo cha kuwatetea, maana wao hawana watetezi. Kutengezwe pote la sheria litakalo watafiti watakaokuwa ndani katika pote hilo au kundi hilo la wenye ilmu la kuwatetea maskini wanchoka kula hayo maharagwe na hizo sima za toka, wanchoka, washapotekewa, wako mbali na familia zao, hata washaharibiwa jamii zao, wake zao washaolewa, watoto wao washatapakaa, wao wenyewe washanyimwa haki zao za kimali na za kihuru, hawako huru tena. Hawa watu wapaswa kutetewa, kwa sababu mwanahabari, kilio changu ni kwako wewe mwanahabari. Mwanahabari umehusika wewe kutia nguvu moto mtabibu, mganga au daktari wa tiba za kiasili kwa masingizio na maneno ya watu, chuki zao, ukazipalilia wewe moto na ukawa utatia nguvu kwa kuwa upande mmoja, ili yule mganga, mtabibu au daktari wa tiba za kienyeji afungwe maskini. Na hivi ndivyo walivyofungwa wengi na baadhi yao. Na ulilia ulimwengu umwache huru mtabibu, mganga, daktari wa tiba za kiasili, asiwe mnyonge mbele ya maneno ya hawa wanahabari na vyombo vyao, na asiwe mnyonge mbele ya kiti na chemba room ya hakimu mahakamani, na asiwe baada ya hapo mnyonge kwenye jumba la upweke la jela, mfano wetu Shimo la Tewa. Leo kuna mateso makubwa kwa mtu kutengwa na jamii yake na akawa hayuko huru kufanya kazi zake kwa sababu ya mahakama. Mimi naionya mahakama imlinde na impe haki yake mtabibu, mganga, daktari wa kienyeji anapofanywa maonevu na watu au anapofanywa maonevu na wanahabari ili kutaka kumwangazia katika vyombo vyao, kujenga kazi zao, kuivunda kazi ya mwenzao. Wamechangia sana wanahabari wa dunia nzima kumuita mganga jina baya ili kumvunda kazi yake, na wao kuonyesha kazi zao nzuri ili kujijenga kazi au kuzijenga kazi zao. Halipendezi hili kwenu wanahabari. Maneno yangu haya yamfikie kila mwanahabari na kila kiongozi anayesimamia mambo ya habari. Tumezidiwa na maonevu yenu kwa sababu ya kule kuwa nyinyi mwaangaliwa na mwasikizwa na mwasomwa, basi inkuwa nyinyi kwenu ni fakhri, ni furaha na ni jambo kumharibia jina mtabibu, mganga, daktari wa tiba za kienyeji, kazi yake na jina lake na heshima yake. Yateni kama yalivyo ugomvi wetu sisi na baadhi ya uadui tulionao na maadui zetu, Tupambane nao, tupambane nao mahakamani, iwe wao ndio wanatokeza nyuso zao, si zenu nyinyi mliopewa mshahara, malipo na pesa za tikiti, ili muje mutumalize sisi matabibu, waganga, madaktari wa tiba za kienyeji. Kwani hilo mimi ninaliona kwa macho yangu bila wasiwasi na ninalisikia kwa sikio langu, mwanahabari akinambia nisamehe kwa kuharibu jina lako, napewa pesa mimi nisikose kuja mahakamani nikuangazie kwenye TV ili uharibikiwe jina lako na kazi yako duniani. Watu wakupige vita na jina lako lienee katika mabaya na ubaya, ili watu wasije kwako kutibiwa na wewe. Alinitekesha mwanahabari yule aliponambia, lakini ninakuona ushinda kesi uko nje ya mahakama, na mimi nina shida yangu, nitaka unisaidie, nitaka kuja huko, manake nina matatizo yanipata na hakuna atakayeweza nisaidia isipokuwa Mungu na wewe. Nikamwambia kama ningeshindwa kesi nikafungwa kwa masingizio yale niliyosingiziwa, leo ungemwambia nani kuwa una matatizo ataka akusaidie kwa uwezo aliotuwezesha Mungu? Fungueni akili na fahamu, nyinyi wanahabari, msishiriki katika vita msivyovijua mwanzo wake wala chanzo chake. Kuna jamii yatupiga vita sisi matabibu na yatuandama kwa unafsi binafsia. Tuna ugomvi wetu wa kiurathi, kimali, kimajumbani, kindoa na vile vile pengine kihasadi, wivu. Twaandamana, twaharibiana, twachafuana, lakini ilikuwa yapaswa vita hivi viwe ni mimi na yeye, si wewe mwanahabari unayekuja tia pondo ukaja ukaeka nguvu ukaja ukaeneza ili nionekaniwe mimi ni mtu mbaya kwa jamii na kwa watu, kwa sababu wewe umpata posho, ulipwa mshahara wako kabla mwisho wa mwezi. Wanahabari mwafaidi, nisikizeni vizuri, sauti ya Mzimle imewalekea nyinyi leo. Wanahabari mwafaidi, wanahabari mwafaidi, nishashuhudia mwafaidi. Baadhi yenu mwaitanganya kazi yenu, liwe la kweli liwe la urongo, litakusaidia wewe uwe mfanyakazi. Uambiwe naye leo pia mfanyakazi, kwa sababu unaleta habari au unaandika habari, lakini ujue umemfanyia uovu mtabibu, mganga, daktari wa kienyeji kwa sababu ya kazi yako. Naionya ulimwengu kutomsikiza mwanahabari akiwa hana hakika na akiwa ni mtumwa wa mtu fulani, atume yeye aende akaharibu jina, kazi na sifa ya mtu. Waona umpata pesa kwa kufanya hivyo, umpata makosa ya madhambi, na vile vile umepata lawama za kile Mungu alichokuruzuku, elimu yako, kazi yako, wenye mabaraka. Nyinyi wanahabari, kataeni kuingia katika mambo ya kuwasingizia mabaya matabibu, waganga na madaktari wa tiba za kienyeji, kwani hayo mimi yashanipata. Na mlohusika wakuu katika kuharibu jina langu ni nyinyi wanahabari. Ni nyinyi wanahabari ndio mlihusika baada ya kupewa hizo posho na mishahara isiyokuwa mwisho wa mwezi, mkaona ni sifa, mkaona mujilipe mshahara wa mapema, na mkaona muridhishe roho za watu fulani kunidhalilisha mimi na kazi yangu. Limeniuma Na laniuma kwa wenzangu, ili niwe kauli niwasemee wao na waonya wanahabari, musitie nguvu mahakamani kumtisha hakimu kwa makamera yenu na kalamu zenu ili ahukumu kwa kumuonyesha uonevu, unyonge na kumfunga daktari wa tiba za kienyeji kwa uoga wa kuwaona nyinyi mahakamani. Utaona saa nyingine yule hakimu anapohukumu mahakamani, siku hakuna mwanahabari, huwa amekaa mkao mwingine pale kwenye kiti, na siku kukija wanahabari wakiwa waelekeza vyombo vyao kwake, abadilisha mkao bwana. Hili lichunguzeni nyinyi mahakimu, pia jichunguzeni, mwabadilisha mkao na vile vile mwabadilisha sura kuonyesha nyinyi wakali mno kwa mtuhumiwa. Si mfanyaji aliyepatikaniwa na ushahidi kwa mtuhumiwa, wa mnyima bonde, wamweka rumande, kisha baadaye siku za nyusoni wamweka jela ya Shimo la Tewa kwenye mateso ya kila sampuli na unyonge wa kumpotezea, kumharibia na vile vile kumvundia kazi yake mtwabibu. Mavunda kazi za matwabibu, mwajua mavunda jamii, mwajua mwaharibu tiba na dawa za kosekaniwa kwa jamii, hali ya kuwa huyu mtwabibu aweza mtibu hata rais wa nchi, president, ambaye alikutagua wewe kukufanya wewe ni hakimu, leo wamnyima haki yake ya kuwa yeye asipate dawa tiba awapo ni mwenye kuhitaji hivyo, sababu umefunga matwabibu, waganga na madaktari wa tiba za kienyeji wenye uwezo wa kujua gonjwa lile litamwondoka vipi mtu hata akiwa ni mfalme wa nchi. Sikwambii hata akiwa ni mfalme wa nchi awe na waziri wake. Hauoni kisa cha Nabii Yusuf? Mfungwa ni yeye Nabii Yusuf, lakini yeye ndiye daktari wa kienyeji aliyefasiri ndoto za nchi za ufalme utawala, na ndiye aliyesababisha kuzuia janga la ndaa lisije likaua watu katika nchi ya mfalme. Kwani Nabii Yusuf alikuwa daktari wa tiba za kimambo leo, mtafsiri wa njozi ndoto, si ni daktari wa tiba za kiasili? Na yeye amfungwa, na yeye mfalme ambaye ni president wa nchi ile iliyomfunga na mawaziri wake na nchi yake ikataka msaada kwake yeye mtafsiri wa ndoto Nabii Yusuf ambaye ni mfungwa na ni mtabibu wa kuzikagua ndoto, ndiye daktari wa tiba za ndoto zako. Yawaje tena aje atafsiri ndoto, atolewe jela, aje kwa mfalme atafsiri ndoto, aambiwe wewe likitokea kweli hili basi utakuwa huru na tutakupa utawala. Nabii Yusuf baadaye hajafanywa ni waziri katika serikali, katika mawaziri. Hauoni yeye kuwa hata mfalme na rais yuamtaka, ana haja naye huyu mtabibu, huyu mganga, huyu daktari wa tiba za kienyeji, ana haja naye, na kuna siku wewe utakuwa haja naye pia, utamtaka daktari. Kwa sababu hiyo, huo ni uwezo wa Mungu uliowezeshwa katika kila jambo. Kila jambo lina uwezo wake lilowezeshwa. Vile vile hizi tiba za kienyeji zina mweza wake aliwezeshwa na Mungu, naye ni yeye mtabibu. Leo amfunga kwa sababu ya tuhma, kwa sababu ya maonevu, kwa sababu ya masingizio ya watu wenye chuki naye wasiomtaka kumuona katika hii ardhi.
wamuone yumbali na watu, kama ilivyo mbali mbingu na ardhi, au kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Kuna watu hawapendi kumuona mtabibu, mganga au daktari wa tiba za kienyeji, watakaomweke mbali sana na watu. Amewashinda nguvu, nyota na kipawa, amewashinda kazi na vile vile amewashinda jambo. Ndio maana ukawa wenda mbio wataka kummaliza na kumwangamiza, na vile vile kuhakikisha kuwa ansahaulika, hayuko katika uso wa ardhi hii. Nyinyi wanahabari, musisikize wala musiunge mkono, na musije na vikamera vyenu na vikaratasi na vikalamu vyenu mwatakaangazia mtabibu kumwonea, kwa sababu umpata lukma, umpewa kitu ambacho leo kitakufanya ule chips na kuku. Mwanahabari, kwa nguvu ulizonazo na kwa kazi uijuayo, wewe wadanganywa na chips na kuku? Wetaandika habari ya chips na kuku hali ya kuwa kuna habari zenye kuvunda nti, zenye kuharibu, uzitafuti za kweli, za watu wenye kuvunja maendeleo na vile vile kuharibu hazina ya nchi au hazina za watu na roho zao. Hizi ndio habari ambazo wewe watakiwa uzitie manani na usizitolee nafasi. World warning. Vile vile namtahadharisha askari polisi, police officer, umehusika sana wewe na mtawala. Zamani tukisema administration, utawala, kuanzia PC mpaka assistant chief mpaka mzee wa mtaa, na watahadharisha, world warning, na askari polisi aliyemilikiwa na mtawala wasihusike katika kuwafanyia maovu na maonevu waganga, matabibu na madaktari wa tiba za kienyeji katika nini? Maeneo yao. Wakuu wa utawala na polisi mwafa vifo vibaya na mateso ya kufura viungo vya miili yenu au kuoza na kupooza na wazimu na maradhi ya wasiwasi, hofu, kwa kutenda au kuwatendea waganga mabaya au kutendwa na waganga mabaya. Hawa waganga na huu uganga umepata zaidi mateso na ubaya kwa baadhi ya wakuu wa utawala. Zama hizo tukisema utawala wa mkoa, sasa twasema county commissioner. County commissioner na cheni yake na utawala wake, twapata mateso sisi matwabibu, waganga na madaktari wa tiba za kienyeji kwenu kwa yale ambayo mwayahusisha mapolisi watudhalilishe. Wakuu wa polisi, zamani tunasema PPO mpaka askari wa kawaida, Mpaka askari wa kawaida wametutesa sana, mumetutesa sana kwa amri au kwa nguvu zenu mlizopewa na utawala tuliowekea sisi mishahara, kisha mkaja mkatudhuru, mkatuweka katika ndia za kutufungia makazi yetu, nyinyi mkajenga kazi zenu, kazi zetu mkazizuia, nyinyi zenu hamukuzizuia, mkaziendeleza. Ukionekaniwa umvaa chapa kitwani yenye simba wawili na una mrundundu mrututu wa bunduki, ukiwa mguu wa kuku au ukiwa kipande cha kuanikia nguo ukitia kwenye ubale wa ubavu wako, kwa wewe una nguvu, una pingu, vile vile una sel, sehemu ya kumweka mtu kwenye mateso. Basi ukatumia nguvu hizo kumdhalilisha mganga, mtabibu, daktari wa tiba za kienyeji, kwa sababu wewe una uniform. Natahadharisha ulimwengu na wakanya viongozi wa serikali wenye mamlaka wasiwe na unyonge wa kumwonea daktari wa kienyeji ambaye ni mganga au ni mtabibu, kwa sababu huenda wewe ukaja ukashikika na magonjwa, yeye ukamhitaji, hali ya kuwa wewe uliona hutokuwa mhitaji, au ukamtia chuki kwa uwezo alionao ukamtenda, na yeye akaja akakutenda baadaye. Kuna askari mmoja aliwahi mshika bibi moja wa Kipemba. Huyu bibi maskini alikuwa toka Pemba, mpewa karafuu za magendo alete Kenya. Sasa alipokuwa mpewa zile karafuu za magendo alete Kenya, yeye alikwendalia ataka kazi kwa tajiri fulani, ana watoto mayatima 7 ameatiwa na mumewe. Sasa atakapate kitu kama kazi kimwendeshee maisha ya wale watoto na yeye mwenyewe. Kwa hivyo yule tajiri alimpa magunia yale ya karafuu ya magendo ayalete Kenya kibiashara. Atakapokuwa aliweza ili atalipwa malipo yake, apate kwenda kutizama maisha ya watoto wake. Bahati mbaya alipofika hapa kwetu Mombasa, wakati huo zamani ikiitwa Old Port, port ya zamani Baghani, yule bibi akashikwa na bwana mmoja ambaye alikuwa ni polisi. Alipomshika yule bibi alimlilia sana, akalia sana, akamwambia, mimi ni mtabibu, mimi ni mganga, mimi ni daktari wa kienyeji, lakini navundiwa kazi zangu na hivi sasa ninaatiwa watoto mayatima na mume wangu saba. Hii kazi niifanyayo kwa sababu ya wao wakale, hakuna ndia ya kula na sitaki uza tupu yangu kwa mwanamume kwa sababu ya kuwalisha watoto wale. Sasa ninaingia katika hii kazi kwa kuijaribu kama itakuwa na bahati na mimi, lakini ninaiona haina bahati. Kwa mara ya kwanza naianza na kwa mara ya kwanza waninasa. Basi mimi kitu ambacho nakuomba niache huru, nitakwenda nirudi nikaendelee kwenye utabibu wangu, uganga wangu na kwenye matibabu yangu ya kienyeji, nifanye kazi nipate ile shilingi na shilingi mbili ambayo si kubwa wala haina uwezo mzuri wa kunilishia watoto saba, kuliko kuja kufanya tena biashara mbaya kama hii ambayo sikuijua mwisho wake, hatima yake. Yule bibi alimlilia sana yule kijana, yule askari akamlilia, lakini wajua askari naye Huona sifa, akaona ncheo, akaona atimiza sheria, akaona pia vile vile atapata nini? Atapata nguvu za ujasiri wa kuitwa yeye ni askari. Alimkatalia kata kata yule mama kumwacha huru, kumwatia huru. Mama mwisho alimwambia, basi tukua hii mali ya tajiri apate hasara yeye, lakini nsingie hasara ni mimi na wanangu. Tuate tukafanye ulezi wa watoto mayatima. Amwambia leo ni leo, msema kweli ni leo. Leo hutoki na ushaingia kwenye mikono yangu, ushaingia kwenye kifungo cha serikali. Wewe talala hapa leo jela, seli yetu, kesho utakupeleka mahakamani ukahukumiwe, ufungwe. Hili litakuwa furaha kwangu nikikuona umefungwa kwa mali zako za magendo. Mwanamke alimlilia sana yule askari, akamuomba, nisaidie, nitaata kazi hii mbaya ya magendo, nitakuwa nafanya kazi yangu ya udaktari wa kienyeji, utabibu na uganga, ili nipate riziki yangu hata kama ndogo ya kulea watoto wangu, na kuna siku hata wewe utanihitaji. Amwambia hilo halinitishi wala sina haja na wewe, na vile vile hao wanao ambao mayatima watajua kama Mungu yuko atawalea badala yako wewe, kwani Mungu hakuna wa kuwalea, na wewe utalelewa kwenye jela ya serikali. Huu ulezi utagawanyika mafungu mawili, wewe utakuwa walelewa na serikali, wao watalelewa na Mungu yuko. Kwa hivyo siku ya pili walimpeleka mahakamani mwanamke wa watu maskini wa Kipemba, akafungwa miaka 20 jela. Baada ya yeye kufungwa hii miaka 20, maskini kizazi chake kilipoteana. Wale watoto, kila mtoto alishika jaa lake la taka, kila mtoto alikuwa ni ndege aruka kwa ubao wake, hajui endako. Wengine walikufa, wengine waliokotwa, wengine walishikwa na wazimu, wengine walikimbia wakaingia miji ya watu hawajulikani waliko, na wengine maskini waliselea kwenye majaa ya taka, wakizoa taka na wakikosa pesa za kuzolea taka, wakila vinavyotoka ndani ya zile taka, wakawa wala maskini. Bibi yule maskini alihudumia kifungo chake cha miaka 20 kwa mateso makubwa ya kiserikali na kuwakosa wanawe na huzuni ya kuonewa, hata kama alifanya kilio kwa askari yule. Hakuangalia huruma ya mwanamke na watoto wale mayatima. Yeye alitaka nguvu za kujionyesha yeye ni muweza, yeye ana uwezo wa kumtia mtu matesoni, na kweli atumikia serikali, atumikia serikali ambayo ina sheria. Basi baada ya miaka 20 yule bibi alipotoka jela, hakuna kikubwa alichofanya zaidi ya kumwambia yule mtu, yule askari, asante kwa kuipenda sana serikali, asante kwa kile ulichokifanya kunifanya mimi kwa mbwa wa serikali, na asante kwa kunifanya mimi kuipotekea jamii yangu, kutokuwa nayo tena, sijui iliko wala yala nini wala inkuwa vipi. Asante kwa hili, lakini madamu wewe waipenda serikali, na mimi nitakufanya maisha yako uwe na serikali, usiwe mbali na serikali.